Ni Oktoba 5, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa na mashabiki wa Tanzania Prison kuiona timu yao ikishuka dimbani kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club katika dimba la Sokoine hapa jijini Mbeya. Kishamba TV tuko hapa na takujuza kila kitu ambacho kinaendelea. Mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio, na asubuhi ya leo nimekuja kuwavamia mashabiki wa Tanzania Prison ambao wako hapa maeneo ya chuo cha magereza hapa na wananunua tiketi mdogo mdogo, wanajiandaa kwa ajili ya mchezo wa baadaye, ni Simba dhidi ya Tanzania Prison. Bwana, habari yako?
Ah, safi hali zaidi.
Njema, tukaribisheni kwanza Mbeya.
Karibu sana Mbeya bwana. Mbeya kama unavyoona hivyo, Mbeya mji mzuri, Green City. Karibu sana Mbeya bwana.
Tumeona tumekuja kipindi kizuri ambacho baridi hakuna.
Ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Sawa, majina yako?
Mimi jina langu ni Florian Sangana. Nipo hapa chuo hapa, ni mshabiki kindakindaki wa Tanzania Prison. Shabiki kindakindaki wa Tanzania Prison.
Ndio.
Na leo hii kama unavyoona mwenyewe leo. Leo mnyama atoki. Leo mnyama atoki, lazima mapema anachinjwa. Unajua
Yanga Mbarali jana hajatoka.
yale yale Mbarali sasa leo ndio kisu kile kile upande wa pili. Yaani kile kisu kilichomkata jana Yanga kinapigwa upande wa pili leo hii. Kwa hiyo
Watu wa Mbeya mmejipanga. Narudi kwako. Habari ya asubuhi.
Mimi sijambo, kwa majina naitwa Victor George, ni mshabiki kindakindaki wa Tanzania Prisons.
Leo Simba vipi leo?
Kiufupi tumejipanga. Kiufupi tumejipanga kwa matokeo mazuri. Tumeshajipanga kwamba anakufa ndani ya dakika 20 atakuwa ameshauawa tayari.
Mnajiamini mtafanya kama kile ambacho Ihefu ndugu yenu amefanya jana?
Kama alivyouawa mwenzake naye atakuja kuuawa hivyo hivyo. Kilichotokea kule ndio kitakachotokea uwanja wa Sokoine.
Wenyewe Simba wanasema yani hata kwa dhuluma lazima wawafunge ili wakae pale kileleni.
Kuna falsafa zetu timu za kijeshi kama unavyoelewa. Maaskari huwa hatushindwi siku zote.
Mbona mnatutisha?
Maaskari huwa hatushindwi, tunaenda vitani, tunapiga mtu na tunarudi na ushindi kama kawaida.
Kwa hiyo leo mnyama ataloa.
Mnyama anaroa.
Na nitarudi kusikia ubashiri wako.
Sawa.
Bwana mzee wangu.
Ndio.
Habari ya asubuhi.
Habari mzuri.
Mapema kabisa umesogea hapa unajipatia tiketi yako.
Yaani hapa nachukua tiketi yangu naenda uwanjani.
Unapitiliza huu mguu wa uwanjani.
Na mguu uwanjani moja kwa moja.
Leo vipi bwana, mechi unaionaje leo?
Mapema goli 2-0 wanakufa.
Simba wanacheza kama hovyo hovyo hivi, afu dakika 90 ondoka na alama 3.
Sisi tunageuza kisu tu upande wa pili, makali hapo tunachinja. Chinja.
Leo mnyama leo mnamkata kichwa.
Tunamkata kichwa kama alivyokatwa Yanga jana.
Hii jeuri nyie mnaipata wapi? Mbona nashindwa kuelewa?
Sisi kuna kila kitu, mpunga upo, mahindi yapo, ndizi zipo. Yaani sisi kwanza umeona afya zetu. Tuko vizuri.
Naamini nikiondoka na mimi nitapata kiroba cha mchele.
Bila shaka. Bila shaka unapata.
Utahojiwa tu bwana, tuko hapa bwana. Mama, heshima yako.
Marahaba mwanangu, raha tupo nakwambia jamani, Tanzania Prison wapi? Washabiki wa Tanzania Prison tunaringa. Yes. Pointi tatu muhimu leo ni lazima. Fulu uhakika. Mnyama nakufa asubuhi mapema. Tunasimama kwenye nafasi yetu.
Yanga mnaizungumzia Simba hii ama?
Yes, Simba wao. Kwa Tanzania Prison unaonaje? Hafurukuti hapa Simba.
Wenyewe wanasema hata kwa lolote liwe lazima wachukue alama 3 ili wakae pale.
Nani kakwambia wapi uwanja upi?
Hapo hapo soko.
Cheza kwao utunzwa mama. Cheza kwao utunzwa mwanangu. Leo pointi tatu muhimu, tunaanza ligi sasa Tanzania Prison. Sasa ndio tunaanza ligi. Tunaanzia kwa mnyama.
Wewe wajipange.
Tuchukue yani goli 2 za mapema. Kipindi cha kwanza tu.
Nitarudi kwako. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanakwenda?
Mambo fresh kabisa.
Mapema kabisa hapo unajipatia tiketi yako asubuhi.
Yaani mapema sana.
Majina yako?
Majina naitwa Saleh Msuri, niko hapa chuo cha ufundi magereza hapa. Ndio chumbiko la Tanzania Prison hapa.
Hapa hapa.
Hapa hapa ndo tupo hapa hapa.
Leo Simba vipi?
Simba hatoki, anaanzaje kutoka? Sio Simba tu, yani timu yote itakayokuja hapa Sokoine hatoki mtu.
Tunaanza na Simba.
Mwanzo tunaanza na Simba, yani ndio mfano tunaanza na Simba, timu zingine zikija hapa yani ni mfano tu, ni kupiga tu.
Hamuogopi Simba wale wanacheza kama wacheze wanadanganya danganya hivi, lakini mwisho wa siku wanawafunga.
Unasikia? Yaani waweke yule mzungu wao golikipa yule. Yaani tunapiga za mbali.
Wanasema leo hawamweki mzungu. Wanasema leo hawamweki mzungu.
Yaani yoyote aweke mzungu, aweke sijui nani yule kipa wao, sisi tunapiga tu, hatuangalii.
Wanasema leo golini yuko Al Salum.
Huyo tena huyo ndo mzuri huyo.
Huyo aliwakaba Waarabu.
Huyo ndo mzuri.
Aliwafanya vibaya majirani zake kule kwenye ngao.
Hamna kitu, hamna kitu.
Hamuogopi kabisa.
Hatuogopi kitu wala tufanye. Yaani sisi ni ndo tunaonyesha mfano. Yaani hatoki mtu pale.
Bwana mimi nashtuka mashabiki hawa wa Tanzania Prison bwana mtazamaji wanaonekana kujiamini na hawana shida yoyote. Napita kwa ajili ya ubashiri. Leo ngapi leo bwana?
Kwani kuna timu hizi kubwa kwa mfano.
Kuna huyo jamaa jana alichanganya yeye mwenyewe. Ni mara ya pili ameichanganya. Sasa na huyu mwingine naye Simba huwa hatokage hapo uwanjani.
We, ndio.
Sokoine? Ah we. Kwa Prison.
Kuna nini?
Yaani yeye, yani leo ni hizi tatu. Tatu.
Kimuonea sana huruma.
Yaani tatu, yani tatu ni uhakika, ni hizo tatu. Zikizidi sana basi.
Hamjauona ule ukuta wa Yeriko?
Ah, we, Simba hivi Simba wanavyocheza unawafahamu yani hawaeleweki mfumo hawana.
Yaani hawachezi kama wanacheza lakini ndo wanashinda.
Wana mfumo gani?
Ndo wanashinda lakini.
Ah, ndo yani hawashindi.
Yaani Simba wanacheza wanasema leo hata kwa kufanya nini lazima wapate alama tatu.
Yaani leo ndio wanamfukuza kocha sasa rasmi.
Robertinho.
Robertinho ndo rasmi leo sasa.
Brazil anaondoka.
Rasmi.
Tanzania Prison mnamfukuzisha kocha.
Lazima aondoke leo.
We. Prison confidence. Confidence prison. Ndio sisi.
Na mimi nimeona. Bwana leo ngapi leo?
Tatu.
Tatu. Kuna siri gani kwenye hizi goli tatu? Kila mtu goli tatu.
Leo tatu tayari ishajulikana. Tatu anapigwa leo Simba. Mapema tatu.
Pale Sokoine.
Hapa hapa Sokoine.
Na wanapanda ndege leo leo kurudi Dar.
Kama wenzao. Kama wenzao wameshafika Dar es Salaam sasa hivi.
Bwana mnyama anakupa goli tatu.
Tatu.
Mamangu unasemaje?
Mwanangu pila gwaride, pila gwaride. Kipindi cha kwanza 2, kipindi cha pili 1. Goli hizo.
Nyie mna nini? Mbona goli tatu? Mbona kila mtu goli tatu?
Goli hizo. Kipindi cha kwanza 2, cha pili 1. Pila gwaride.
Au mmeenda kwa babu kule?
Wapi? Nguvu, chakula, uwezo, uhakika, Mazoezi.
Mazoezi.
Fiziki. Ndani ya Minziro fiziki.
Mnakwenda kuwapiga pingu leo. Bana, unasemaje leo?
Mimi narudia tena, ndani ya dakika 20 tumewatikisa. Ndani ya dakika 20 mapema tu wamekufa. Tupo juu tumekaa pale.
Watu wanapelekwa magereza.
Tunawachukua mzobe mzobe mpaka selo, waambie wape taarifa hiyo. Tuko vizuri.
Wajipange.
Wajipange.
Habari zimefika.
Tunashukuru.
Lakini wana wachezaji pale wakina Ngoma, wakina Onana, kuna wakina Che Malone.
Tuangalie mpira, hatuangalii majina ya wachezaji. Tunaangalia performance. Tuko vizuri. Damu changa zinachemka vijana. Wale wameshakuwa wazee sasa hivi. Tutawakimbiza kama kawaida. Nafikiri unajua mambo yetu.
Wakina John Bocco.
Tutawakimbiza.
Sawa. Tutawakimbiza. Haya ni maneno ya mashabiki wa Tanzania Prison bwana. Mechi ni saa 10. Wewe unasemaje mzee wangu?
Bwana, jela kwanza unakuja unagonga hodi mwenyewe kuingia. Unagonga hodi mwenyewe. Sisi milango yetu kama polisi. Sisi milango yetu inafungwa muda wote. Sasa wamegonga tumewafungulia wameingia. Utatokaje?
Ukiingia kutoka ni shughuli.
Kutoka ni mpaka kibali. Kutoka hivi hivi.
Na kibali unakipata wapi?
Sasa ndio bwana jela saini kwamba umeruhusiwa kutoka. Ni leo hiyo.
Inabidi wenyewe debe kwanza.
Yaani ndio debe hilo. Atoki mtu, atoki mpaka afunguliwe na bwana jela. Ndio jela hiyo.
Wamekanyaga.
Wamekanyaga.
Bwana wewe unasemaje?
Yaani mimi nakwambia leo kama vile ninavyorudia, yani Simba leo hatoki. Yaani hatoki.
Afurukuti.
Yaani afukuru, yani hatoki. Yaani kwa ujumla hatoki.
Msimaliza maneno lakini.
Yaani nataka mpira ukiisha ututafute. Yaani sisi sio chini ya goli 2. Yaani anakufa mtu pale leo.
Subiri tuone. Tutakutana jamani baada ya mechi na tusikimbiane. Tusikimbiane. Baada ya mechi bwana, mimi nawaambia tusikimbiane. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Bwana mtazamaji, unawatazama hao ni mashabiki wa Tanzania Prison. Wana vibe kweli kweli, wamejiandaa, wanaonekana, wananunua tiketi mapema kabisa. Mechi ni saa 10 pale katika dimba la Sokoine jijini Mbeya. Mimi na wewe mtazamaji tutakuwa tunashuhudia, au utashuhudia kwenye TV, mimi nitakuwa live hapa kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea. Wanakuambia leo mnyama anakufa hizo goli tatu, 2 zinafungwa kipindi cha kwanza, 1 kipindi cha pili. Tutakutana baada ya kipindi cha pili saa 12 sio mbali. Baada ya hapo utajua nani ameokota alama tatu. Na Simba wanasema baada ya jana Yanga kufungwa, liwalo na liwe, chochote kitafanyika, Tanzania Prison afungwe ili wao wakae pale kileleni. Mimi ni Taditino kama kawaida, nyuma ya kamera ni Mwamba kabisa, Mwamba Claudio. Tunakupenda sana.